Nataka nizungumze na nyinyi ujumbe unaosema kufunga, kufunga au mfungo. Kufunga au mfungo. Na leo ninazungumza hasa kufunga au mfungo binafsi, kufunga au mfungo binafsi. Kila aliyeokoka ni muhimu sana, ni muhimu sana kuelewa shule hii ya kufunga. Amina. Ni muhimu sana kuelewa shule hii ya kufanya nini? Ya kufunga. Muulize jirani yako, unaelewa shule ya kufunga binafsi wewe mwenyewe bila kushirikisha wengine? Amekujibuje? Muulize lini mara ya mwisho, kwa mfano. Aha. Mwambie siri yako. Kufunga lazima liwe ni somo linaloeleweka kwa Wakristo wote, wanaume na wanawake, vijana na wazee, liwe linaeleweka kwenye maisha yao, na hata kwa watoto. Watoto amen, watoto amen, jamani, amina. Na kwa nini nazungumza hivi? Kadri miaka inavyoenda, kufunga kumeanza kuwa kugumu kwa washirika, na hata wengine wanaangukia kwenye funga ya pamoja, lakini kamwe hawana ratiba zao za kibinafsi za kufunga. Watafunga kwa sababu idara inafunga, zoni inafunga, kanisa linafunga, lakini sio kwa maamuzi yao wenyewe. Mimi napenda sana nijenge hoja ya kwamba mazoezi ya kufunga kwa pamoja yawe ni mazoezi ya kukusaidia wewe kufunga binafsi. Amina, watu wa Mungu. Na somo langu nimeligawa katika maeneo matatu na nitakwenda haraka, alafu tuende kuomba. Katika maeneo hayo, eneo la kwanza tutaangalia majina, eneo la pili tutaangalia kufunga ni nini, na eneo la tatu tutaona kidogo matokeo ama faida za kufunga. Hebu tuende kwenye majina. Majina ya kufunga yako rasmi kwenye Biblia na mengine yako kwenye maelewano tu yetu ya kawaida ya kila siku. Nilipoangalia rasmi kwenye Biblia nimeona kama maana mbili, majina mawili. Wa kwanza kufunga au fasting kwa Kiingereza. Kufunga limetamkwa tu kama kufunga au fasting katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 9 na wa 12. Nakupa mistari. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 9 na wa 12. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 3. Ezra 8:21. Ezra 8:21. Esta 4:3. Esta sura ya 4 mstari wa 3 na Esta sura ya 9 mstari wa 31. Utapata maneno kufunga kwa uchache, kiacha maandiko ya Agano Jipya. Kwa hiyo jina hili kufunga likiwa ikiwa linaeleza kuacha chakula. Lakini jina lingine ni swaumu, sio swa, ni saa. Wenzetu nadhani wanaitaka swaumu, si ndio? Lakini sisi kwenye Biblia imeandikwa ni saumu. Saumu, hebu tuseme saumu. Muulize mwenzako, wewe unasemaga nini? Hamsemagi swaumu? Si mnasemaga swaumu, si ndio? Eh? Ni saumu. Saumu, sio swaumu. Saumu. Isaya 58 mstari wa 5 na wa 6 utaona hilo neno saumu. Isaya 58 mstari wa 5 na wa 6. Saumu. Isaya 58. Isaya 58 mstari wa 5 na wa 6. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 14 na 15 utalikuta neno hilo saumu. Zekaria sura ya 8 mstari wa 19. Zekaria sura ya 8 mstari wa 19 utapata jina la pili la kufunga linaloitwa nini? Saumu. Majina mengine ambayo hatunayo kwenye Biblia ni kujidhiri. Kujidhiri. Majina mengine kuwa mlimani. Mlisikia mtu anasema niko mlimani, si ndio? Si ndio? Niko mlimani. Na hii labda itafsiriwa kwa sababu ya baadhi ya mifungo tunaipata kwenye Biblia, watu walienda mlimani. Na kuna watu wanaodai milima mpaka leo. Bila mlima anaona hajafunga. Huwa mlimani. Nadhani nimemaliza majina na mengine unayajua wewe. Hebu naomba nipate majina mengine ya kikwenu, ya kwenye makundi yenu, kufunga wao wanatajaje? Uliowahi kusikia ambalo hili mtu akisema najua yuko kwenye maombi. Lingine basi mtaniambia baadaye. Kufunga ni nini? Nikupe tafsiri kama saba hivi. Kufunga ni nini? Mtu anaposema amefunga, maana yake nini? Maana ya kwanza ni kujitesa. Mmoja alisomea Zaburi 35 mstari wa 13. Kufunga ni kufanya nini watu wa Mungu? Kujitesa. Hebu tuseme kujitesa. Kwa hiyo mtu akikwambia ujitesi anakosea. Ndani ya kufunga kuna mateso. Na kazia hapa kwa sababu kuna watu wengine wakiona mateso wanaacha. Yaani wanaona kama kuna tatizo hivi. Ukiona kabisa unaona kama unataka kukata roho hivi. Yaani unasikia vibaya, vichomi si vichomi. Ndio maana yake ya kufunga hivi. Usiseme kwa nini naumia hivi. Kufunga ni kujitesa. Swala ni tu ni sio kujitesa bure. Mmoja asome hiyo kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13. Aliyepata Zaburi. Nyinyi wenye maiki huku kama mna maiki, saidieni Zaburi basi. 35 mstari wa 13.
Zaburi 35:13. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, na alijitesa nafsi yangu kwa kufunga.
Amen. Nataka neno hilo tu. Usiache hiyo Zaburi, utafungua tena 69 mstari wa 10. Zaburi hiyo 69 mstari wa 10. Anaeleza kwamba nalijitesa. Kwa hiyo mateso katika kufunga ni halali na maumivu. Kufunga sio raha, ni maumivu. Hebu soma Zaburi 69 mstari wa 10.
Zaburi 66:10. Nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu.
Unaona? Anasema na kuadhibu. Si mateso yote haya.
Tena ili uadhibiwe, lakini kufunga unafanya nini? Unajiadhibu, na haina experience, haina uzoefu. Yaani mimi tangu nimeanza nimewahi kufunga ni siku zinatofautiana tu, kwamba mateso haya na ya juzi yanaweza kuwa tofauti, nategemea na siku umekucheje, lakini sijawahi kuzoea maombi. Yaani huwezi kuzoelea kufunga, unateseka tu. Tangu ulipoanza kufunga ukiwa kijana mpaka unazeeka kama mzee Makungu, bado ukiingia maombi ya kufunga huwezi kusema hii ni kawaida yangu, mimi hamna tatizo. Mzee Makungu, inawezekana? Maumivu yako pale pale, tena mengine yanaweza kukukuta mpaka ukasema mbona mimi kama sijawahi kufunga hivi? Yaani saa 6 unafikiri wangevuta masaa ifike saa 12. Unasikia vibaya. Kuna siku nilisikia nakufa. Alafu sasa maombi mengine yanaweza kukutesa ya masaa 12 tu. 12 tu siku inaweza kukuchachia masaa 12 tu. Mpaka unasema mimi ndio nafunga hata siku masaa mengi, hata siku 3 4 5. Mimi ndio mzoefu wa maombi ya kufunga ya kavu kadhaa. Kwa hiyo ninazungumza haya ili usiseme mimi nadhani wako waliobahatika ambao wakifunga waga hawana tatizo lolote. Hamna, tuna matatizo. Kwa hiyo twende kufunga tu, usikwepe hayo mateso. Zaburi hiyo nyingine umesoma 69 mstari wa 10. 109 mstari wa 24. 109 mstari wa 24.
109:24. Nitasoma. Magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta.
Umesikia? Magoti yangu yamedhoofu kwa kufanya nini? Yanafanyaje maana yake? Mwili umedhoofu kwa kukosa nini? Kwa kukosa nini? Mafuta. Huyo sema chakula. Kukosa mafuta. Maana kufunga inaondoa hata nini? Mafuta. Kwa hiyo hiyo uelewe nini maana kufunga ni kujitesa, lakini kwa ajili ya Bwana. Namba 2 ni kunia jambo mbele za Mungu ili lifanyike. Ni kunia jambo mbele za Mungu ili lifanyike. Isaya 58 mstari wa 6. Miongoni mwa hiyo mistari. Mtu anapofunga kuna jambo anania mbele za nani? Mbele za Mungu. Mshitue, kuna mtu anaona analala usingizi. Sijui ni mfungo. Wewe mama huyo aliye mbele yako mwenye nguo ya njano. Ukiona analala usingizi unaweza kusimama. Mtu anayefunga anania jambo. Usifunge bila kunia nini? Jambo. Lakini tatu ni kuchukua hatua ngumu kwa jambo gumu. Unapofunga ni kuchukua hatua ngumu kwa jambo gumu. Jambo naliona gumu, na unachukua hatua ngumu. Dawa ya moto ni moto. Ezra sura 8 mstari wa 21 anasema, nikaitisha maombi hapo kwenye mto wa Ahava ili tutafute kwa Bwana njia iliyonyooka. Kulikuwa kuna jambo gumu, tunasafiri tunarudi kwenye nchi yetu, njiani kuna maadui, tunafikeje? Tukiomba askari tulishawatangazia tuna Mungu, jambo limekuwa gumu. Kuna watu tunawatangazia tuna Mungu kiasi kwamba tunapopita kwenye matatizo kuwaambia imekuwa ni aibu. Kwa hiyo ni kuchukua hatua ngumu kwa jambo gumu. Umeiona hiyo Ezra 8:21. Ezra aliitisha maombi kwa sababu ya jambo gumu lilikuwa mbele yake. Lakini Esther 4:3 tumesoma, niliwaambia muandike kule mwanzo, kuna jambo gumu, Wayahudi wanatakiwa kuuawa. Esther anachukua hatua ngumu ya mifungo mgumu kwa sababu ya jambo gumu lililo mbele yake. Bila maombi Wayahudi wote wanauawa.
Tusingekuwa na taifa la Israeli leo. Esta sura ya 4 mstari wa 3. Mathayo 17:21 inasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Mara nyingi kuna mambo magumu ambayo yanashindikana, wakati mwingine yanakuelekeza sasa uchukue funga, fasting ni kuchukua hatua ngumu kwa jambo gumu, kulingana na maandiko hayo niliyowapa. Hilo la mwisho Mathayo 17:21 nasema namna hii haitoki. 4, ni kuwakilisha kwa Mungu ujumbe kwa njia ya kukigomea chakula. Yaani unawakilisha kwa Mungu ujumbe kwa njia ya kugomea chakula. Ndio maana tunasema kufunga ni kuongea huku umenyamaza, na inakubalika hata gerezani. Mfungwa akiona haki yake haitendeki, anagoma chakula, anakataa chakula, hata yaani kama kesi yake haiendi itaenda tu, maanake atafia gerezani. Maanake anataka kuambia uonezi huu mimi siukubali. Ni kuwakilisha kwa Mungu dua yako kwa kugomea chakula, kwamba Mungu, kama ni hivi mimi sili mpaka nione wewe unatenda jambo katika hili. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 20 mstari wa 3 utaona kina Yehoshafati walipowakilisha kwa Mungu, wenyewe waliingia kufunga tu mpaka Mungu akatuma nabii aongee nao. Kuna jambo gumu, hawana namna ya kukimbilia Yehoshafati na watu wake kwenye hiyo Wafalme wa Pili 20:3. Wafalme wa Pili 20:3, lakini kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 3 unaona Danieli hivyo hivyo anawakilisha kwa Mungu jambo gumu, ujumbe wake kwa kukigomea chakula. Lakini hiyo ni 4. 5, kufunga ni njia ya kumrudia Mungu kwa toba. Njia ya kumrudia Mungu kwa toba ni njia ya kumrudia Mungu kwa toba. Wakati mwingine kufunga kunatumika kama njia ya kumrudia Mungu kwa toba. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, Yona 3:5. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, Yona 3:5. Kavaa magunia kama njia ya kumrudia Mungu kwa toba, wewe binafsi, familia, kanisa au taifa. Hiyo ni maana ya kufunga. 6, kufunga ni nini? Ni ibada. Unaweza kufunga kama ibada. Unataka upate muda wa kumwabudu Mungu. Jamani, amina. Luka sura ya 2 mstari wa 37 utamwona huyu mtu alikuwa mtu wa ibada, atoki hekaluni. Alikuwa anafunga na kuomba, yuko kanisani. Hakuna shida yoyote. Moyo wake ameumimina mbele za Bwana kwa ibada. Tikisa jirani yako, mwambie sio kila mara uje hapa umefunga kwa sababu yamekukuta. Na wateule wengi hawana nafasi ya kufunga kwa sababu kama ibada. Kama ibada manake moyo wako umejaa shukrani, mtu amepomoka mbele za Mungu. Watu wengi wanakuja kufunga imewakuta, ukimwona yuko kona ile, kona ile yamemkuta. Lakini kama hajamkuta mambo yamekaa sawa, shwari, haji kufunga kama ibada. Huyu wa kitabu cha Luka, hebu nisomee Luka hiyo sura ya 2 kwa msisitizo, sura ya 2 mstari wa 37. Alafu na ile Matendo ya Mitume 10 mstari wa 2 na 3. Luka sura ya 2 mstari wa 37, Matendo 13:2-3. Luka sura ya 2 mstari wa 37.
Luka 2:37.
Ndio.
Inasoma. Naye ni mjane wa miaka 30.
Ndio.
Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Haondoki katika hekalu ila huabudu. Huabudu nini? Huyu alikuwa na jambo analiombea na shida imembana. Ule ujana wa miaka 30 na kitu inataja umri wake. Lakini anasema ila haondoki usiku na mchana, anamwabudu Mungu wake. Huyu alikuwa anafunga na mimi tamko hapo kama sehemu ya nini?
Ya ibada. Matendo 13 mstari wa 2 na 3. Soma uone.
Matendo ya Mitume sura
13 mstari wa 2 na 3.
Amina. Tutasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada,
na kufunga,
mmesikia? Na kufanya nini? Na kufunga.
Roho Mtakatifu akasema.
Ishia. Hao walikuwa wanamfanyia Mungu nini? Ibada. Alafu na kufanya nini? Na kufunga. Hapa hakuna ishu iliyowapeleka pale kama shida, kama tatizo, lakini wamefunga kama nini? Ibada. Wamedhiri mioyo yao mbele za Mungu, wamwabudu Mungu vizuri. Wamegundua ubwabwa na ugali unaweza ukaniondolea eneo la ibada. Kuna mtu mmoja siku moja nakumbuka nilikuwa niko kwenye maombi lakini na mkutano. Nilifunga kabla ya mkutano, sasa siku ya mkutano. Unajua alichoniambia? Akasema jitahidi kupakia vizuri, unaenda mkutanoni. Yeye akafikiri tunatumia nguvu ya ugali kuhubiri mkutano. Sasa niwaambie, ugali na mkutano vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Yaani unaenda pale mpaka unachewa kwenye mkutano, ndio tutapata nguvu ya kuhubiri. Vitu viwili tofauti. Nakumbuka wakati nafanya mkutano wapi? Makongo. Karibu siku 8 nimetumia ni bites tu ndio nimetumia. Mnaita nini bite? Mpaka siku nakumbuka siku ya birthday yangu ile ilikuwa Jumanne, Jumatano tarehe 3, na mimi nimemaliza mkutano siku tarehe 31. Karibu siku 10 sikula kitu kizito. Sikula kitu kizito. Kwa hiyo kuna wakati shibe inaweza kutusababisha tusifanye nini? Ibada kabisa. Mwambie jirani yako, hizo shibe unazozipa kipaumbele hizo ni kikwazo cha kumwabudu Mungu. Unakuja hapo unasinzia tu hivi, ugali na maharage. Hii ni eneo ni maana ya sita ya kufunga. Isichukuliwe kufunga lazima yawe yamekukuta. Unaweza kufunga kwa ajili ya nini? Ibada. Kumfanyia Mungu ibada. Saba ni kumtanguliza Mungu kwa jambo au kwa wajibu ambao uko mbele yako. Kufunga ni kumtanguliza Mungu kwa jambo au kwa wajibu ambao uko mbele yako. Pengine kabla ya kuanzisha frame ya biashara, pengine kabla ya kuingia kwenye ofisi yako ya ajira. Sasa Wapentekoste tuna shida kubwa sana. Watu wa dunia kabla ya jambo fulani kufanya wanatanguliza hirizi, wanatanguliza waganga, wanatanguliza vibuyu. Kwani ni uongo? Ndio, wanatanguliza mazindiko. Hawaendi kuikaa kwenye nyumba bila kuhakikisha kuna kitu fulani kimefanya nini? Kimetangulia. Muulize, wewe unatanguliza nini? Pua. Sisi tunatanguliza nini? Kuna wakati tunafunga kumtaka Mungu afanye nini? Atangulie mbele ya jambo lililo mbele yetu, ya biashara iliyo mbele yetu, ya huduma iliyo mbele yetu. Sio kwamba tumeona mbele kuna hatari, lakini tumefahamu bila Bwana kutangulia mbele mimi nitashindwa. Amen, watu wa Mungu. Muda usingetosha ningeeleza mtu anapofunga maana yake nini. Ziko maana nyingi sana. Kila jambo linalotendeka ziko maana nyingi sana. Na siku nyingine nitaeleza maana ya kuacha kuombea huko, unakuja kuombea madhabahuni hapo. Unakimbia huko unakuja kuombea hapa, tafsiri zake ziko nyingi tu. Maana na yenyewe nimeona wengine huwa hawajuagi tafsiri zake.
Wengine ama wanachukia kwa nini mtu ameenda ameacha huko amekuja kuombea hapa. Mwambie mwingine, wewe unachukieje? Kwani madhabahu yako eh? Lakini wengine mwingine pengine wanakuja hawaelewi. Kuna maana nyingi ya kuja kuombea hapa. Nyingi. Nyingine unaweza ukaona maana yake ni kumbeba mwende ofisini mkaongee vizuri. Kwa nini amekimbilia hapo? Amekuja kujisalimisha. Zina maana nyingi. Siku nyingine nitaeleza maana tafsiri ya kukimbilia ukaombee madhabahuni ni nini na nini na nini na nini kimaandiko. Lakini nizungumze faida. Kufunga kuna faida nyingi sana. Kila mtu nikimsimamisha nitaje faida, ataje faida hapa, atataja huku kitu. Mimi nimeziorodhesha zingine kama 7 hivi nizieleze. Ya kwanza ni mng'ao wa kiungu kuwa na wewe. Kufunga kunakupa mng'ao. Hebu sema mng'ao wa kiungu. Na hii ndio wanaita upako ama anointing. Unakuwa na mng'ao wa kimungu. Ukiwa mtu unayefunga huwezi kuzoeleka kirahisi. Kirahisi rahisi. Huwezi kuwa kawaida kawaida tu. Wakutaniwa taniwa tu. Unakuwa na mng'ao wa kiungu ndani yako. Mmoja nisomee Kutoka 34 mstari 33 hadi 34. Kutoka 34 mstari 33 hadi 34.
Kutoka 34 mstari wa 33 hadi 34.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao,
Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao,
akatia utaji juu ya uso wake.
akatia utaji juu ya uso wake.
Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana
Desturi ya Musa alipoingia mbele za Bwana
kusema naye kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akamwambia wana wa Israeli. Samahani, nitarudia mstari wa 34. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyowaambia wana wa Israeli. Mstari wa 35.
34 mwisho. Sasa nataka niwaambie hivi. Musa alikuwa na muda mwingi sana alikaa na Mungu. Kuna wakati alikaa na Mungu muda mrefu, siku ngapi? 40. Sasa maandiko yanasema ili Musa alikuwa anafanya hivi, akienda mbele za Mungu alikuwa anatoa utaji. Utaji, yani kulikuwa kuna kitu kinakaa namna hii. Sawa? Akienda mbele za Mungu anafanya nini? Anatoa. Akirudi mbele za watu anafanya nini? Anaweka. Kwa nini aliweka hivi? Palifika mahali kuangalia sura ya Musa ilikuwa ni ngumu. Sijui kama mnanielewa. Na wao waliona ni nafuu, ingawa wafunike nini? Sura yake. Kwa sasa alikuwa anajua anayeweza kuhimili mng'ao wake Musa ni Mungu. Kwa Mungu alikuwa anafanya nini? Anatoa. Lakini akitokea mbele za watu anaweka. Mpaka baadaye ikawa desturi. Ikawa nini? Desturi yake. Muulize jirani yako, wewe una mng'ao wa nini? Kama sio sehemu anakuogopa kama mtawaibia pochi. Siku hizi tuna sura za ajabu kweli za watu za walokole, za ajabu kabisa. Niwaambie, za ajabu kabisa. Yaani unaweza ukakaa una wasiwasi na simu yako, kumbe umekaa na Mpentekoste. Nataka niwaambie kuna kitu kinakosekana. Sio kwa sababu ya umbo, sura yako ya Kikurya au ya Kisukuma au ya Kihehe, kuna kitu kimekosekana. Kuna aina fulani ya upako ambao Bwana anaachilia kwetu, unaweza ukatutambulisha kwamba huyu kuna neno la Bwana, huyu ana kitu cha kiungu huyu. Kuna mtu ananielewa? Eti mtu anasema Hivi wananiona tu hivi, lakini mimi ni mtu ambaye nampenda Bwana Yesu, lakini mimi sio muhuni, sio muhuni. Wewe Roho Mtakatifu ndio anakupeje sura ya namna hii? Kwamba ni mtazamo tu wa watu ndio wananiona kama mimi na macho ya kutega. Hakuna, hujapata sura ya utukufu. Unanielewa? Hujapata macho ya utukufu. Kuna mtu ananielewa? Sura ya utukufu ya Mungu inawakilisha utukufu wa Mungu. Na unamjua hata mtu anyamaze, alipaswa aeleweke, huyu ameokoka, huyu ameokoka. Maombi yanatufanya tuwe hivi. Na wewe mwenyewe naomba nikuulize, wewe mwenyewe una rafiki yako, hebu mgeukie rafiki yako. Tukiwa kwenye maombi ya kikanisa huwa anakuja, anakuwa hivyo. Wameokaa kwenye maombi bwana, huwa wanabadilika. Utasikia, utamwona Mungu Bwana. Mpaka unaweza kusema huyu ndio mkorofi huyu. Kwa nini? Kuna sura ya utukufu huwa inakuja tunapomtafuta Bwana. Jamani, amina. Kwani ni uongo wateule? Hata tukitoka hapa leo tu akishuka utashangaa sura zimefanya nini? Zimebadilika, kila mtu ameinuka, zimebadilika kabisa. Sasa tatizo ukipiga chocho ufike kwenye mti hapo, unaenda kutungua sura lako lingine, tayari umeshaweka mikono hivi. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Ebo. Lakini sura uliokuwepo hapa wakati unamtafuta Mungu, wakati Roho ameshuka, ilikuwa nyingine, na hakuna mtu atashindwa kuitambua. Hata kama mume wako mkorofi hasapoti wokovu wako, lakini sura ya utukufu ikiwa juu yako, atajua.
Amen.
Atajua. Kwa Musa hakuna mtu aliyemwambia mimi hiyo sura naiweza, kama nyinyi wengine hamwezi, nyinyi wengine wote walisema Musa funika uso. Funika uso. Siku moja walijifanya kwamba na wenyewe wanaweza. Wakasema twende tupande twende. Walipofika hapo walipigwa mngurumo wa kwanza, akasema Musa, sisi tunaondoka, akikwambia utakuja kutuambia amekwambia nini. Wakalala mbele wote. Wakaambia msikilize atakachokuambia, utakuja kutupa taarifa zake, lakini sisi hatuwezi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa faida ya maombi ya kufunga, yatakupa mng'ao wa utukufu ambao ni wa muhimu sana. Amina, watu wa Mungu. Hiyo namba moja tumeiona kwa Musa. Kama ufungi utakuwa mtu wa kawaida kawaida sana. Mbili, kuona mamlaka. Kufunga kutakupa mamlaka. Hata unapoenda kuomba kwenye kitu utaombea kwa mamlaka. Unakuwa na confidence fulani hivi, authority fulani hivi. Tabia ya maombi ya kufunga yanakupa mtu mamlaka. Nimependa Luka sura ya 4 mstari wa 18b, anasema amenituma kuwatangazia. Yesu anaongea kibabe sana alipotoka kwenye maombi yake ya siku 40. Luka 4 sura ya 18b. Maombi ya kufunga atakupa mamlaka. Utakuwa unatembea huna wahewa, anasema Mungu wewe. Hebu sema Mungu wewe. Yule woga woga ule wa nywele zinasimama njia panda ule kama zina miguu. Kama unafunga hautakuwa na woga huo. Ile hali ya vitisho, niwaambie juzi ilikuwa ni Alhamisi iliyopita. Ilikuwa ni mangapi siku iliyopita nimesahau. Wakati nimetoka kuhubiri. Sasa nilikuja kama saa 8. Saa 8 sijui ilikuwa saa 8, Kedi anajua. Kama sio saa 8 saa 9. Nilipoingia tu ofisini kule ndani nikasema nifanye maombi nipumzike niamke Morning Glory. Nilipoingia pale ndani namba moja, pepo wote wa mji huu walikuja pale. Nikasikia kitasa cha kwanza kimefunguliwa, kata nasikia hivi. Cha pili kimefunguliwa, kata cha tatu nilipo. Sasa nikasema huyu Kedi anafungua kitasa hiki. Haelewi mimi nimeingia mchungaji hapa kwa nini anafungua? Baadaye nikakuta nilipowaza hivyo kama mtu akafungua tena vitasa amerudi nje. Kidogo tu nikasikia panga linanolewa. Mtu ananoa panga kwenye sakafu. Sasa nikasema huyu Kedi ananoa panga kwenye sakafu hivi. Si, kwa sababu ndiye niliyemuona pale. Kedi ulikuwa na panga nini? Sio kama alikuja na panga la kigogo hapo.
Sasa nilipoona pale, baadaye nikashtuka, hanolei ndani, hanolei nje, ananolea na wapi? Ndani, ananoa pale pale nilipolala hivi. Maana aondoke na shingo yangu. Dakika moja haikupita, ilinyanyuliwa panga ile inameremeta nyeupe na inakuja naiona hivi. Nikasema sasa hii heri wakate mikono kuliko shingo. Nikanyanyua mikono yote kuzuia, nikaamka. Nashangaa kumbe ninaota. Dakika sasa ile mimi nilikuwa naona halisi kabisa, lakini kama nimeshaamka, dakika mbili hazikupita, kile chumba kilijaa hofu. Mimi na uwezo wa kulala makaburini, sinaga woga mimi wa kusema eti nakatisha kaburini. Kilijaa hofu kile chumba, unaweza ukapiga kelele ukaita. Nikamwambia shetani, sikiliza sasa nalala, njoni. Mimi wasiombe maombi ya kujihurumia hurumia ya oga oga. Nikamwambia imeandikwa, anayeua kwa upanga ataangamizwa kwa nini? Kwa upanga. Mimi sijaua kwa upanga. Nalala, njoni. Nikalala. Yaani kama huna Mungu, siku ile ningeondoka. Mimi ni mzoefu wa nguvu za giza, nazijua. Lakini ile package iliyonifuata pale ofisini ilikuwa ni ile ile yenyewe ile, yani ile ya nguvu ya kumaliza mtu kabisa. Lakini kufunga hutupa mamlaka. Bila mamlaka ningeanza kuita, Kedi, uko wapi? Hilo geti mmefunga sawa sawa. Mmefunga sawa sawa. Unajua Kedi nakwambia kafunga mageti ufungi. Unafikiri mapepo yanaogopa geti? Ah, tujifungie chini kilindini atakufuata. Lakini mamlaka. Tunahitaji nini? Mamlaka. Tunahitaji mamlaka. Tuna simba wa aina nyingi wanatuungurumia mahali pa kazi, wanatuungurumia kwenye makazi yetu. Wengine simba wa kishetani, wa kipepo wanakuungurumia peke yako na kukuletea hofu na mashaka. Kama unaingia kwenye maombi ya mfungo, utakuwa na mamlaka kuambia nyamaza. Wengine ni wanadamu tu, wafuga vibwengu wako kwenye mitaa yetu. Wengine tunafanya nao biashara, tunawaelewa kabisa ni washirikina wanaokwenda kwa waganga na wanatutishia kama wanaweza kubeba nyota yetu. Haibebwi nyota ya mtu hapa, haibebwi nyota ya mtu kwa mfungaji, haibebwi. Sisi tunaye Yesu aliye nyota yetu ya alfajiri. Utakuwa na mamlaka, na hakuna kitu kibaya kutembea kwenye ulimwengu bila mamlaka. Kwa nini? Iko mamlaka inayotawala kwenye mji, kwenye nchi hii. Ziko mamlaka za anga, ziko mamlaka za baharini, ziko mamlaka za kikabila. Sisi tunaye mamlaka inayoshuka kutoka kwa Bwana. Na tunapokuwa katika ulimwengu wa roho kwenye maombi, Bwana anaachilia mamlaka hizo nyingi. Ndio maana niseme nisiseme, hata jeshi letu hauwezi kuwa askari tangu mafunzo ya mwanzoni ya JKT ukaendelea kuatendi kama askari. No, ziko nyakati unakwenda kujifua, unaongezewa nguvu, na ukirudi kinapanda cheo, inaongezeka mamlaka. Na sisi kwenye maombi ya kufunga tunajifua, Bwana anatupa manyota mengine ili ulimwengu wetu tunapopita tupigiwe saluti na ufalme wa giza. Kwa hiyo zile nguvu ambazo unaziona zinakutikisa kwenye maeneo yako, unahitaji mamlaka. Viko vitu vingi vinatakiwa vitamkiwe kwa mamlaka. Nyamaza! Nyinyi lambalamba hapa mnahama. Nyamazisha mamlaka juu ya ulevi. Na vingine nitazungumza huko mbele. Kufunga kunatupatia mamlaka hizo. Tatu. Faida ya tatu, kusikia sauti ya Mungu kwa uwazi. Funga inatupa kusikia sauti ya Mungu kwa uwazi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 na 3. Walipokuwa kwenye kufunga wakasikia, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi yangu. Kuna wakati Mungu anaongea na mimi, naandika. Nilikuwa na maombi fulani kuanzia mwezi fulani, kwa wale wawili watatu niwadokeza ili mambo yakitokea waseme mchungaji alisema. Nikaandika tena. Kuna wakati mwingine Mungu anaongea na mimi Kiingereza wakati mimi sio Mwingereza sana. Lakini hapo najua amesema nini. Mungu anaongea. Tunaweza kusikia sauti ya Mungu kwa dhahiri tukiwa kwenye maombi. Iwe ya maagizo ya kutuagiza tufanye nini, iwe ya makatazo. Mungu anaweza kuongea na sisi. Hawa kwenye Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 na 3 Walipokuwa katika kufunga, Mungu akaongea nao kwa sauti ya wazi. Nne, faida ya nne, uwezo wa kudhibiti hisia zako za aina zote. Kila mtu ana hisia zake, hisia ziko nyingi. Kuna hisia za hasira, kuna hisia za tamaa za mwili, kuna hisia za kula kula kila wakati, mdomo bila kufanya huoni la, utaokota mara makaranga, mara maembe, mara mapera mapera. Hisia zingine, hisia za kutaka mali, hisia za kiburi. Hizo zote zinaweza kudhibitiwa kwa maombi ya kufunga. Jamani, amina. Muulize, mwambie mwenzako, kufunga kuna dhibiti hisia zako. Huwezi kuonyesha mahasira yako yanakuja yote jumla, tamaa zako zinakuja zote jumla. Kama ufungi, kila kitu kitajidhihirisha kwa uwezo wake. Kama wewe ni muhehe, hasira za kihehe zitakuja zote kama zinavyotakiwa, ya kwanza mpaka ya mwisho, na kamba utabeba. Na unaweza ukafanya hata jaribio la kujiua na uhehe wako, na unasema uko kanisani. Kama wewe sijui kabila gani, kila kabila na hisia zao na tabia zao zitakuja nzima nzima. Lakini kufunga kuna dhibiti. Jamani, amina. Na tunahitaji sana kudhibiti. Kila mtu ni mbaya sana asipodhibitiwa. Mwambie jirani yako, hapa nimedhibitiwa tu na Mungu. Hamna mtu mzuri hapa bila kudhibitiwa, hamna mtu mzuri hapa. Kila mtu, hakuna mtu, hata hamna hata black ya Kichina tu. Yaani kila mtu asipodhibitiwa, viko vitu vingi Mungu amedhibiti, ndio maana uko hivi. Na unahitaji udhibiti, udhibiti na udhibiti. Na huwezi kudhibiti kwa nguvu za kimwili, huwezi kudhibiti kwa sheria za kikanisa, huwezi. Wako wenzetu wamedhibiti kwa sheria za kimaibada. Dhibiti kata hapa, wanaume wakae huko, wanaume wakae huko. Ndio hao wanaoa hata sawa. Kwa sababu tamaa zinaweza kupita hata kwenye ukuta wa matofali, zinavuka ng'ambo ya pili, zinazuiwa. Zinazuiwa na ukuta tamaa. Na wauliza, zinazuiwa? Lakini kufunga, kusogea mbele za Bwana kuna uwezo wa kudhibiti. That's why tunawafundisha hata mabinti wa kike na vijana wa kike na vijana wa kiume. Miongoni mwa mambo yanaweza kusaidia usurvive mpaka kufikia kuoa na kuolewa kwako salama, uwe mtu wa maombi ya kufunga. Mnaelewa? Uwe mtu wa nini? Yana uwezo wa kudhibiti hisia zako. Hazitakuja mazima, zitadhibitiwa na Bwana mpaka ufike wakati wa Bwana. Hutakuwa mtu wa kuchochea mapenzi, utaacha mpaka atakapotimia kwa wakati wake. Hii inasaidia. Lakini kama sivyo, ziko nyingi nimetamka hapa, tamaa za mali. Kila kitu nataka kiwe cha kwako, usitosheki na kadhalika. Tano, kazi ya maombi ya kufunga ni kufungua vifungo mbalimbali. Isaya 58 mstari wa 6, vifungo. 58 mstari wa 6 Isaya na Luka 4:18, 18. Luka 4:18, Isaya 58 mstari wa 6. Kufungua vifungo. Vifungo ni kitu ambacho wewe kwa uwezo wake huwezi. Viko vitu vinaweza kumfunga mtu, unapambana hivyo hauwezekani. Hivyo vinaitwa vifungo. Lakini maombi ya kufunga huwa yanafungua hivyo vifungo. Unaweza ukafungwa na kifungo fulani kikakulemea, kifungo cha kuhifadhi kumbukumbu cha kutokusamehe mtu akikukosea, ukimkumbuka unalia tu, ukashangaa kimeondoka. Kifungo cha uongo, unaogopa mpaka unajiongopea mwenyewe. Unajua kuna watu wanaogopa hata mahali hamna sababu ya kuogopa. Lakini maombi haya huwa yanakufungua kwenye vifungo hivyo. Vifungo vya mizimu ya mababu huko, maroho fulani ya kulisi, matabia fulani ya kulisiwa huwa vinafunguliwa. Ukisoma hapa Yesu anasema amenituma kuwafungua wafungwa, kufunguliwa kwao waliofungwa na vifungo mbalimbali. Sita, kazi ya maombi ya kufunga, kupata mwelekeo wa hakika. Unapata mwelekeo, direction. Unapata mwelekeo. Ziko nyakati ambazo huelewi nini nifanye sasa. Mambo yameshakuwa hivi hivi na hivi na hivi. Kama ufungi huwezi kupata mwelekeo. Na sio unakutana naye wewe. Watu wote waliowahi kutembea na Mungu waliwahi kukutana na nyakati ambazo hajui cha kufanya, na angeruhusiwa amue yeye angeamua vibaya kabisa. Wote waliomwamini Mungu waliokutana na mambo magumu kabisa. Na mimi nimefanya utafiti ambao sitaki kuonyesha leo.
Wengi waliopotea katika mwelekeo mara nyingi walipunguka kufunga ama hawakuwa wafungi kabisa. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 13 hadi 18, Yehoshafati wakati maadui wanakuja na yeye hana nguvu kabisa, haelewi afanye nini, akapomoka tu kulia na kufunga mbele za Mungu. Ukisoma kuanzia mstari wa 13, Yehoshafati, Wafalme wa Pili 20 13 hadi 18, ndio Mungu anampa mwelekeo, anasema vita sio yenu, vita ni yangu. Unaona Yehoshafati yuko mbele, ana hata na maneno anasema mwaminini Mungu, aminini watumishi wake. Lakini hakuwa hivyo mwanzoni, alikosa mwelekeo kabisa. Walipoingia kwenye maombi, mule mule Mungu akanyanyua nabii mmoja akawapa maelekezo, Mungu anataka wafanye nini kwenye vita hiyo, kwamba jikusanyeni tu, hii vita naenda kupigana nayo mimi mwenyewe. Kwa tunapofunga tunapata mwelekeo kwa yale ambayo yalitutatiza, hatukuwa tunaelewa nini cha kufanya. Jamani, amina. Nimesema kupata mwelekeo wa hakika. Saba, na naishia hapo. Hutupa utulivu na kupata maana iliyo waziwazi. Kufunga kunatupa utulivu. Kufunga kunatupa utulivu. Mtu akiwa kwenye maombi atatulia kwenye maamuzi yake aliyotaka kuamua. Na utulivu ni wa muhimu kwa mujibu wa Isaya 30 mstari wa 15, anasema nguvu zako zitakuwa katika kufanya nini? Katika kutulia. Nguvu zako zitakuwa katika kutulia. Kuna kisikiza kimoja mnakisikia mtandaoni na mzee Makungu nadhani aliwahi kukizungumzia. Jamaa mmoja ambaye alirusha ndege, aliporusha ndege likadondoka tairi. Yeye aliona kitu kimedondoka tu hakuelewa. Kumbe limedondoka tairi. Hata akiwa juu akamtaarifu akasema, bwana, tairi limedondoka. Ila hatuelewi la mbele au la nyuma, la ndani au la nje. Lakini tairi halipo, ndege imeruka. Muulize jirani yako, ungekuwa wewe? Ungekuwa wewe ingekuwaje? Kuna abiria wengine wakuwa nao tahadhari, ukimpakia kwenye gari mbele, likitokea shida anakuja kukamata mikono yako wewe unayeendesha gari. Sasa sajua anataka ndio akikamata iweje kama hamkufi hapo? Yule jamaa akatulia kwanza, akafanya nini? Akatulia. Alipotulia akawaza, nifanye nini? Nirudi huku nilikotoka, niendelee na safari. Lakini katika utulivu akawaza, heri niendelee na safari. Hao abiria wengi niliowachukua ni wa huko ninakokwenda. Nikiwarudisha huku tukifia huku, gharama ya kusafisha maiti itakuwa kubwa kuliko tukifia kwenye uwanja wao, watawachukulia hapo. Na wala kutulia. Lakini akawaza tena akasema, si hivi tu, si hivi tu. Kama wakati tunapoenda sana mafuta yatakuwa yamepungua, uzito wa ndege utakuwa umepungua. Kama kuna tatizo la tairi, basi maana yake inaweza kuhandle wepesi ule wa ndege kuliko saizi yamejaa hivi, afu niseme nishushe ndege ije nishushe. Basi akaendelea. Cha msingi, wakati safari inaendelea, ilibidi baadhi ya watu muhimu awaambie abiria hawajui, ila baadhi ya watu muhimu wale wafanyakazi wa mstari wa mbele ikabidi wajue, na kanisa mjue, sio kila kitu mtaambiwa. Vingine tunawaambia watu wenye moyo mkubwa. Tunawaambia jamani, hii ndege ina tairi moja halipo, hatujui la mbele wala nyuma. Sasa tutajua huko kwa mbele ya safari. Short ni kwamba historia ile walipona, lakini kilichompa sifa huyu rubani ni utulivu uliomfanya maamuzi yake afanye kwa wakati amefanya nini? Ametulia. Mwambie jirani yako, maombi huwa yanakutuliza, yanakuondoa ile heka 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 ya kuongea ongea, yanafanya utulie. Na katika kutulia, maandiko yanasema nguvu zako zitakuwa katika kufanya nini? Kutulia. Na huko kwenye kutulia utapata vitu vingine, maana iliyo wazi wazi kwamba sasa nifanye hivi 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 na hivi. Jamani, amini. Usiku nitafundisha mambo yanayotakiwa kuambatana na maombi ya kufunga, kwa sababu kuna wakati tunakosea, tunafunga lakini tunayaacha mambo mengine. Sasa mwisho hatupati kitu kinachotarajiwa kwa Mungu. Naomba usimama pale ulipo. Nataka niombe Mungu afufue shauku yako ya kufunga uliokuwa nayo mwanzo irudi, na kama huna Bwana iweke ndani yako. Kufunga kwako binafsi wewe, kufunga na rafiki yako, kufunga mko wawili watatu, kufunga mko kikundi kama hawa Hawa watoto wetu waliotokea Kigamboni, maisha yako yawe ni maisha ya kufunga. Kufunga kunakozingatia afya ulionayo, kunakozingatia umri ulionao. Nataka nikwambie mimi mwenyewe na ushuhuda hapa nilipo mpaka hapa nilipofika, maombi ya kufunga yamenifikisha hapa. Jamani, amina. Nakiri wazi kabisa kwamba mifungo ya siku nyingi ile niliyokuwa nafunga zamani siwezi kufunga sasa hivi. Sijazeeka, lakini miaka imeenda, napunguza sasa. Lakini maombi yamenifanya niwe thabiti mpaka leo. Mifungo ya kutosha. Maisha yangu yamejaa mifungo, sio mifungo mtoto, mifungo ya kufa mtu. Mifungo mingine nikiikumbukaga nasema sikufia mlima ule, alikuwa ni Mungu tu. Huko mfungo mmoja nakumbuka nilikuwa nahubiri pale Tanga, viwanja vya Makorora, kwa mzee wetu, mzee mmoja anaitwa Mwakimani. Alinifuata mke wake akaniambia unakufa mwanangu. Nilikuwa napata nguvu tu nikisimama madhabahuni nikisema haleluya ndio nasikia nguvu. Lakini niko 5 days na niko na maombi viwanja vigumu, tumbo limerudi ndani. Mama amenifuata gorofani juu, unateremka unashikilia ngazi hivi, unashikilia ngazi hivi. Akasema mwanangu, nakuomba. Nikipanda madhabahu nikimaliza kuhubiri nasikia kama mtu amenimwagia maji ya baridi. Nasikia kama mtu amenimwagia maji ya baridi. Mtu mmoja akasema huwezi kuwa na maombi ya akiba kama kihenge. Lakini nataka nikwambie maombi ni akiba. Ni unaweza kuweka kwenye kihenge maombi. Kama hatakusaidia leo, yatakusaidia wakati mwingine. Na kihenge sio kutunzia mahindi ya zamani tu, kinatunza ya zamani na kinatunza na mapya. Usiache maombi. Naambia tena usiache maombi. Vijana wale wadogo kabisa wenye miaka kuanzia 10 na kitu mpaka 40 mpaka 45, usiache maombi ya mifungo. Sijaongelea afya, sijaongelea nini faida za afya kwenye mfungo, sijaongelea. Nafsi yangu inakutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutayo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani, imba nafsi yangu yakutamani, Uko kwenye maombi ya kufunga, una jambo unaliombea, njoo hapa. Njoo hapa. Tunataka tusimame na hilo unaoliombea. Njoo hapa. Bwana yuko hapa. Kufunga ni kuwakilisha ujumbe kwa maumivu kwa Mungu. Wachungaji, njoni tuombee watu hao. Na ninaomba yatoke majibu kwenye mfungo huu. Yatoke majibu kwenye mfungo huu. Muna mashanda boka karibo. Remo kariasa kanda. Wewe ambao una changamoto ya maombi ya kufunga, shetani amepiga vita mifungo yako, nitakuombea baadaye. Nitakuombea baadaye. Unaona ile trend yako ya kufunga ya zamani sio iko hivyo leo. Unafunga pengine kwa ugumu kabisa, tofauti na zamani. Kufunga ilikuwa kama chakula, lakini sasa unaona sio. Mami sei kome shango mo koka moya kose kenyo cheibo. Weka mikono kwenye moyo wako na kwenda kumwita Bwana. Bwana anayesikia kilio, Bwana anayesikia, anayeona machozi, Bwana ambaye tukisikizisha sauti zetu mbele zake yupo anasikia. Rabo kame shando rebana raba korias namokames tariroyan shaya kona mandoreda shandaba raba kanda. Kama kuna wazee wa kanisa njoni hapa. Hao watu wamefunga, wana jambo wanamlilia Bwana. Njoni tuweke mikono juu yao, Bwana asikie. Viongozi wa injilisti njoo hapa, wainjilisti pia njoo hapa, tuweke mikono kwa watu hawa ambao wameacha chakula kwa kudhamiria kwamba Bwana atende. Inda makando meza na wahitaji mashemasi wote waje hapa. Operesheni maalum ya watu kukutana na Bwana. Iwe ni afya, Bwana anakwenda kukupa afya. Iwe ni uchumi, Bwana anakwenda kuinua uchumi wako. Iwe ni ndoa, Bwana anakwenda kuponya. Amekomesha kikomere rakamasha presi, mnaanza kuimba imili kama saya. Nayaona majawabu ya Bwana mahali hapa, nayaona majawabu ya Bwana mahali hapa. Yehova Rafa yuko hapa, Yehova Nisi yuko hapa, Elishadai yuko hapa, Yehova Mkadeshi.
Sikia Yesu, sikia Yesu, sikia Yesu, katende Yesu, katende Yesu. Haya ni magoti ya maombi. Sikia Yesu wangu, sikia Yesu wangu, sikia Yesu wangu. Nemonda manango, shando berebo, shando be, mambes, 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 mambes. Tora bakanso, randere koso. Haya ni magoti ya maombi. Sikia Yesu, sikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ekamera demes, erikobesha, namorakosha, shandobera, shakatobe, oh, shandarabakana, shandabakana. Unaweza kurudi huku naomba, unaweza kurudi huku naomba. Shandarabakanda, randa mashaka. Wewe unayepata changamoto ya kufunga, kufunga kwako ilikuwa ni kama chakula, lakini kadri siku zinavyoenda, shetani anataka kukuibia mifungo, anakuibia kufunga. Ukifunga unafunga kwa tabu, unasema mchungaji, nisaidie, niombee, ile hali yangu ya zamani irudi. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe unasema mchungaji, unasema mchungaji, hali yangu ya zamani ya mifungo inaondoka. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Wewe unakutana na changamoto ya kufunga, unakutana na changamoto ya kufunga. Ulikuwa mfungaji mzuri, lakini kufunga kunapigwa vita, na ukifunga hata maombi ya siku moja kutoboa inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Unahitaji Mungu akusaidie. Nataka nikuombee, Bwana akurudishie hiyo zana, silaha ya kufunga. Shetani anaijua na hawezi kuichekea hata kidogo. Naomba wachungaji, njooni tuombe na watu hao. Weka mikono kwenye moyo wako ili silaha hiyo irudi kwako. Silaha ya kufunga binafsi ifike mahali utie deshi za kutosha za kutokula mchana na jioni, huku najidhiri mbele za Bwana. Iko siri katika kufunga, yako majibu yako humo, iko nguvu yako humo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watu wa mikononi mwako. Wameibiwa silaha madhubuti, silaha ya kufunga. Wanasema hivi walivyo sivyo walivyokuwa, wanaona kama imeondoka, na hata wakifunga wanafunga kwa shida. Ibilisi anajua, anafahamu ya kwamba kwa silaha hiyo watampiga, kwa silaha hiyo watakutana na miujiza yao. Nami ninawaombea silaha hiyo irudi, silaha ya kufunga irudi kwa jina la Yesu, irudi kwa jina la Yesu, irudi kwa jina la Yesu, irudi kwa jina la Yesu. Okabese, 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 katika jina la Yesu. Wewe kizuizi cha maombi ya dada huyu unayezuia, kama ni nguvu za giza, ninauamuru toka na mumwache. Haya, mwache kwa jina la Yesu. Tangu wayo hadi utosi, achilia fahamu zake, achilia uwezo wake wa kufunga. Toka haya, haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vinavyokufunga usifunge, tunaviondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana nakufungue, Bwana nakufungue, Bwana nakufungue kwa jina la Yesu. Zile roho zinakufunga, zile kunyang'anya silaha ya kufunga, zikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana achilie neema kwako ya kufunga, achilie neema kwako ya kufunga, achilie neema ya maombi na kufunga juu yako, achilie neema ya maombi na kufunga juu yako, achilie neema ya maombi na kufunga juu yako, achilie hiyo neema kwa jina la